Diamond sacrificed a lot to be who he is today.
Yeah.
Kuna vitu vya kijinga mno ambapo kwenye maisha yako wewe unaviona kama mbona huyu mpumbavu sana.
Sasa hivi zinaitwa kiki, si ndio?
Nyie mnaita kiki, lakini zile stunts hizo hizo ndo
Oh yeah.
Yeah, stunts, yeah.
kiki, yeah, right? Lakini the way ataitengeneza na the way atakuwekea wewe mwenyewe ambaye ni shabiki utabaki kwenye dilema. Is it true? Wakati roho yako yenyewe inakwambia ni kweli, roho nyingine inakwambia sio kweli. Umeshanielewa ne? By that time amekufanyia kile kitendo, notice tu. Amekufanyia kile kitendo, same same time kakuletea product nyingine and you will definitely love it. Eventually you will buy it. Lazima we all should agree he changed the industry.
Yeah.
Na yeye ndo real definition ya branding. Mimi leo nimetoka kwenye kikao kingine, sitaka kuendorse ni endorsement gani ambayo Diamond anaenda kuipata.
Yeah, gani?
It's a very big endorsement. Very big kuliko unavyoweza kufikiria. Na yeye ameongea hela kubwa mno ambapo mteja hakuniuliza mimi mara mbili. I said okay, fine, we'll sign it. Lakini nataka nifanye hiki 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 hiki. You know why? Ni kwa sababu yeye ndo katengeneza hayo mazingira ya kuwa kwenye hiyo zone. Inaitwa zone of money. Yeye mwenyewe anajiita little bank. It's true. You need to do stunts, positive stunts, hata zikiwa negative, lakini you need to do the end of it. So unafanya stunt tu, unamuua mama yako, asubuhi unatangaza mama amekufa, au wasanii wale wanaojiuaga wale.
Mm.
Wanadanganya wamekufa. Sasa unakufaje afu unarudi kwenye mziki? Ile sio stunt, ule ni ujinga. Sijui umeshanielewa yani? Kuna stunt za kufanya hizo.
On Air. Na wasanii wanaofanya vizuri Tanzania kwa sasa hivi ni wengi na tunajua wanakubalika na wana mashabiki pia, lakini bado taasisi na makampuni yamekuwa yakiwaamini wasanii wachache na kuwapa deals na michongo kibao. Hii imekaa vipi?
Mimi nadhani sio kwamba makampuni yanashindwa kuamini hawa wasanii.
Mm.
Kikubwa ni kwamba wasanii hawajui, wengi hawana elimu ya biashara ya mziki.
Ngeka kidogo mic yako vizuri.
Hapa si ndio tuko sawa?
Yeah, hapo.
Wasanii wengi hawajui, narudia tu kwa capital letters kabisa.
Na nikapigia mstari.
Hawajui, exactly.
Yeah.
Yeah.
Hawajui what is business
Music business.
Mm.
in music or music business kama alivyosema hizo.
Okay.
Wengi wasanii wetu wengi ni watu wa kutaka kuonekana.
Okay.
Fame.
Yani they're looking for fame.
Kupoa, hiyo inaitwa upoaji siku hizi.
Done. Upoaje eh?
Mbona turuhusi kupoa jamani?
Lugha za vijana, upoaje, right?
Yeah.
Kwamba yeye akisha anavimba mtaani kwamba mimi najulikana, mimi fulani, watu wanataka ile jina limejulikana. Kwa wengi huwa wanakosa hata hizi endorsement.
Okay.
Wale wachache unaoona wana endorsement, wengi ni kwamba it's either, ukiangalia vizuri, it's either ana manager ambaye ana manage vizuri na anamuelezea what are the brands na brands zinataka nini, na hizi brands zenyewe zinaangalia tuende kwa nani, na mara nyingi brand haziwafati wasanii, wasanii ndio wanatakiwa wazifate brands.
Okay.
Sasa ile kikawaida kawaida kibongobongo, msanii kutoka kwenda kuwashawishi say Coca-Cola, that's another issue, kwa sababu unakutana na safu ya watu wengi sana ambao wanaangalia vitu vingi mno, na wasanii mara nyingi wanakata tamaa katikati,
Mpaka kuja kupa wewe deal.
Oh, yeah.
yani zile go back and forth, back and forth, sio rahisi, sio rahisi msanii wa kibongo kuikamilisha hiyo safari. Mimi nimekuwa na wasanii wengi sana na tumejaribu kufanya vitu vingi sana.
Okay.
Mara nyingi unakuta mimi mwenyewe ambaye nahangaika na yule msanii, mimi mwenyewe nafikia mara nasema do kaka, hebu tuchill kidogo.
Tufanye shughuli nyingine.
Hapo akawa anapenda kutoka. Ijumaa akaenda sehemu fulani, Jumamosi akaenda sehemu fulani, Jumapili akaenda sehemu fulani, akarudi maskani.
Yeah.
Hiyo inaweza ikawa inaleta athari yoyote kwa msanii.
There are two ways to that. Lakini one way ambayo mimi the way naangalia hata watu wangu naofanya nao kazi mara nyingi, msanii you should be rare. Yani unatakiwa uwe tukumisi big time so that when ukitokelezea inakuwa ni mziki mwingine.
Watu wa kumisimisi.
Na brands we love that. Mi nataka hizo ukitokea Kariakoo pale, everybody should tell the other person hizo yuko hapa. By that time nimekuvalisha t-shirt ya brand yangu tayari I got visibility. Kwa hiyo hii swala la kutoka toka hovyo pasina mpango maalumu, bro, you are killing your own brand. Yani unajua No matter where unaenda. Sijui umeelewa ni? Haijalishi unaenda wapi, si sehemu ina hadhi haina hadhi. Kama huna cha maana kwenda kufanya kwenye ile klabu unayokwenda au kwenye ile bar au kwenye kile kitu unachokiendea, hakuna maana yoyote kwenda. Huna haja ya kwenda. Appear kwenye vitu vingine tunaitaga special appearance.
Special appearance.
Appear kwenye special appearances only. Yani special appearance only.
Na haijalishi yani special appearance ya wapi wala tuseme baa gani.
Haijalishi.
As long as ni special appearance neno.
It's a special appearance.
Na umelipwa. Kumbuka.
Ah ah. Sio kwamba haijalishi umelipwa. Haijalishi special appearance ni wapi. Kulipwa lazima ulipwe. Umeshanielewa ni? Lakini wale watu unaenda kukutana nao, ile special appearance unayotoa, let's say ni baya huko uchochoroni ndani ndani. Unajua hizo wale watu wanaosikiliza mziki wako, wale uchochoroni, watoto wa ushuani wanaga hayo mambo bro. Mtoto wa ushuani anakutumia message hizo, nitumie ngoma hiyo. Lakini mwanako mwenyewe anakaa Tandale ndani ndani huko huko Mafinga wapi, atanunua mziki wako wapi? Sijui Spotify, ataenda atanunua, ushana hata download. Wale watu wanafanya hivyo. Kwa hiyo ile special appearance yako pia angalia muda wa kukaa kwenye special appearance. Unapopewa special appearance,
Kwa nini kwenye kutoka pia isiyo kuangalia muda? Yaani kwamba unatoka then unakaa, baada ya muda unaondoka. Kwa sababu
unazoeleka sana. We won't find anything interesting in you kama tunakuona kila siku.
na mziki si unataka hivyo, si unataka watu wakuone,
You guys have TV at home, you'll see me on TV. That's why inakuja kitu tunaita stunts. These are positive stunts ambayo msanii anatakiwa afanye.
On air.
Katika branding, kuringa ni component moja ya branding. Ni lazima you must give yourself value before wengine hawajakupa ile thamani. Yaani ni lazima, mnaita kuvimba. Yaani ni lazima uvimbe no matter what. Mimi nikupe mfano, Fiesta sikumbuki ni ya mwaka gani enzi hizo, sawa? Alikuja ile alikuja Jay-Z. It wasn't Fiesta, ilikuwa ni mimi kwa mdogo sana.
Mambo ya UN.
Exactly. Alikuja boss Jay-Z bwana. Jay-Z alivyokuja on the backstage alikuta watu wengi sana. Akamuita marehemu boss. Mimi nilikuwa nimesimama na boss side. Akamwambia naomba hizi nini zile all access passes. Akachukua zilikuwa kama 50. Akamrudishia Ruge 3. Akamwambia only need 3 people huku nyuma. Done. Alimaliza. Watu wote wakawa evacuated. Umeshanielewa ni? You know why was that? Alikuwa ana mark. Yeye ni mkubwa lakini bado ana mark his presence kwamba niko hapa na sitaki mazoea na mtu yoyote. I'm here to work. Hotelini anawaambia wasaidizi wake, I don't want to get any picture with anybody. Lakini alipotokea pale mbele Serena, mtu anataka kumpiga picha, come come come, let's take a picture. Kwa hiyo ni kazi ya bouncer anamtoa. Kwa hiyo tunakuwa bouncer yule jamaa mnoko sana. Umeona? Lakini yeye kwenye briefing sitaki picha na mtu. These are called positive stands.
Sasa ile
That msanii ni lazima uwe na hichi kitu.
kwa soko letu la Bongo, mziki wetu wa Bongo jinsi ambavyo upo,
Lazima uwe na positive stand.
Ndio hicho nilichosema mimi.
msanii anaweza akaishi maisha hayo.
Huko Njombe hapo.
Dada.
Umetua Njombe.
Inawezekana.
Exactly.
Mkubwa.
Kuna
Inawezekana.
Yaani
watu, nikwambie kitu.
Kwamba wakali
yeah.
Mimi
Kuna
wako wa Njombe unaambiwa
niko sawa na Junior, inawezekana eh.
watu wanaishi hivyo sasa hivi. Kuna watu wanaishi hivyo sasa hivi dadangu, trust me.
Yeah.
Wasanii wenu, sitaki kutaja majina ya wasanii hapa. Wanaishi hivyo ninavyokuambia mimi.
Listen, nikwambie JR.
Kwenye hayo maeneo ambayo watu hawafahamu tukitoa Dar es Salaam.
Mfano mzuri unajua.
Nakwambia hapa hapa daa yenyewe. Wanaishi hivyo. Wako wengi tu wanaishi hayo maisha.
On air.